Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'du. Watukufu wanafunzi, ndani ya muda huu tunaendelea kwenye somo letu la akhlaqi, na tukiwa tuko kwenye hadithi ya 110 na tutamalizia kwenye hadithi ya 112 ili tuone Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasemeaje kuhusiana na tabia za Muislamu anazotakikana awe nazo na ni tabia zipi ambazo hatakiwi kabisa kuwa nazo. Hadithi ya 110, an Thawbana radhiyallahu anhu qala, hadithi kutoka kwa Thauban amwiradhi Mwenyezi Mungu kasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zishukie juu yake, innal muslima idha aada akhahu almuslima, hakika Muislamu anapokwenda kumtembelea ndugu yake Muislamu kwa sababu ya maradhi yaliyokuwa nayo, lam yazal fi khurfati aljanna, haachikuwa yuko kwenye mabustani ya peponi. Kwa maana muda ule anakwenda ni sawa na kuwa anakwenda kwenye mabustani ya peponi, hata yarjia, mpaka arejee. Kwa maana anakuwa yuko kwenye kheri mfululizo. Mtume anasema innal muslima, hakika Muislamu, idha aada akhahu almuslima, wakati anapokwenda kumtembelea ndugu yake Muislamu. Na kumtembelea huku kwa lugha ya kwetu shamba ni kwenda kumdaukia, ni kumjuilia hali. Lam yazal fi khurfati aljanna, haachikuwa mtu huyo yuko kwenye mabustani ya peponi, hata yarjia, mpaka arejee. Kuonyesha kwamba kwenda kumuona mgonjwa ni moja miongoni mwa sababu zitakazokufanya wewe uende peponi. Qila, pakasema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wama khurfatul janna, na ni nini hiyo khurfatul janna? Qala, akasema Mtume, janaha ni yale matunda yake, yani kuchuma yale matunda ya miti ya peponi. Ile thamani aliyokuwa nayo yule mwenye kumtembelea ndugu yake Muislamu akiwa mgonjwa, basi kama kwamba anakwenda kwenye mabustani ya peponi na anachuma matunda. Qila, pakasemwa, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wama khurfatul janna, na ni nini hiyo khurfatul janna? Qala, akasema Mtume, janaha ni yale matunda yake, yani kuchuma kwake yale matunda ya miti ya peponi. Hiyo ni thamani kubwa ambayo huwa anaipata mtu kila pale ambapo anakwenda kumuona ndugu yake Muislamu aliyekuwa Mungu kampa mtihani wa maradhi. Rawahu Muslim, amepokea hadithi hiyo Imamu Muslim. Kwa hiyo tutaona kwamba kwenye hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anatushajiisha, yani anatuhamasisha tuone thamani iliyokuwepo pale ambapo mwenzako anaumwa na ukapata habari hiyo ili uweze kwenda kumuona. Hadithi ya mwisho ya 112, an Abi Musa radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Abi Musa amwiradhi Mwenyezi Mungu, qala, kasema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zishukie juu yake, Fakul ani, mkomboeni teka. Teka ni mtu aliyedhibitiwa kinyume na sheria, pengine makafiri wamewadhibiti watu, wamewatia ndani, basi nyinyi wanunueni kwa gharama yoyote, waweko huru, wasiteswe huko waliko. Fakul ani, wakomboeni mateka, yani al-asir. Al-asiru ni mtu aliyetekwa, eh? Fakul ani, wakomboeni mateka, yani anakusudia kwa neno alani al-asir, mateka, yani mtu aliyetekwa yule. Wa at'imu al-jai'a, na mlisheni mwenye njaa. Una uwezo basi kuwa na tabia kutoa sadaka mara kwa mara, kuwasaidia wale wenye dhiki, wala sio kusubiri Ramadhani hadi Ramadhani tu, kwa sababu njaa haina siku wala haina msimu, bali kwa maskini ni kitu cha kawaida. Njaa kwa maskini na fukara ni kitu cha kawaida tu. Wa at'imu al-jai'a, na mlisheni mwenye njaa, mpeni sadaka. Waudu al-maridha, na muoneni mgonjwa, yani mtembeleeni mgonjwa. Waudu al-maridha, mtembeleeni mgonjwa, kwamba ukisikia mwenzako anaumwa usisubiri mpaka kifo ukaenda kwa mapana na marefu, kwa sababu unakwenda kumsuta mtu kutokana na kutokutoa ile gharama ya mazishi. Watu wengi ni mahodari sana kwa kuhudhuria maziko, tena huwakosi, lakini yawezekana yule yule ambaye amekwenda kwa ajili yake alikuwa ni jirani wake, hapataki gari wala nauli, hakwenda, lakini alipokufa kenda kwa mapana na marefu. Haionyeshi kwamba huyu kweli ana msiba wala ana mapenzi kwa ndugu yake, bali kenda kwa lake jingine tu ambalo analijua zaidi ndani ya nafsi yake kuliko mwingine. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema, waudu lmaridha, nendeni mukamuone mgonjwa. Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari. Kwa hiyo miongoni mwa tabia njema ni mtu pale asikiapo mwenzake anaumwa akafanya bidii na haraka ya kwenda kumuona, tokea anaweza kusema. Kinyume chake ni tabia mbaya. Lakini thamani gani inapatikana? Ni kama kwamba wewe unakwenda kwenye mabustani ya peponi na kuchuma matunda yake. Lakini pia miongoni mwa tabia njema ni kuwakomboa wale ambao wametekwa, wametiwa kizuizini wala si kwa haki, lakini vile vile kuwalisha wale wenye shida kupitia sadaka za vyakula. Pengine wewe ni mkulima au una uwezo wa kununua tu, basi ukivuna toa sadaka. Lakini waudul maridha, nendeni mkawatembelee wagonjwa. Kwa nini? Tudhakirukumul akhira, itamkumbusheni akhira. Miongoni mwa mawaidha makubwa ni kifo, lakini kabla ya kifo ni kwenda kumuona mgonjwa, itakukumbusha akhira. Utawaona kule vijana wenzako wako, lakini mguu umekatika mara mbili kama sio tatu. Utawaona kule watu ambao wiki nzima alale ubavu tu au alekee juu tu, kukaa kitako hawezi, haja zote zipo hapo hapo, na alikuwa ni kijana shababi tu. Kama wewe ni rasta ndo unaona unafuga manywele, nenda hospitali utakutia wenzako. Kama wewe unajihisi labda ni mzee, nenda hospitali utakutia wazee wenzako. Kwa hiyo utapata kuikumbuka akhira na kujisawazisha kwa kila pale ambapo ipo kasoro. Utawaidhika na kuutumia umri wako vizuri na afya yako vizuri. Utakutia watu kule wameathirika kwa maksudi kwa sababu ya uvutaji wa sigara, kisha jiua, kisha jiathiri, mafigo hayafanyi kazi, utakutia kule. Lakini na utakutia vijana mwendo kasi, miguu miwili yote imekatika kwa sababu ya nini? Kenda mbio nyingi kwa bodaboda, Kaumia. Kwa hiyo utapata kuchukua mawaidha, kumbe tabia hii sio, niende kwa utaratibu, yani kila aina. Siku moja nilikuwepo hospitali, kuna rasta mmoja yupo pale na yupo mlangoni, kila anayepita anamkutia yeye mwanzo. Sasa mama yake anamwambia, mwanangu, hizi nywele ndo pia uko hospitali kakatika mguu, zinyolewe hizi angalau zipunguzwe. Basi anamwambia mama yake, mama, achana nazo hizo nywele ndio akili. Nyumba miena anamwambia hizo nywele ndio nini? Akili. Kwa ule ulevi wake mpaka kupata ajali, kaona nikinyolewa nywele hizi na akili vipi? Haipo. Kumbe kuwepo ile minywele ndo na akili hanini hamna. Basi anamwambia, yani yule mamake anaona aibu hata kuambia watu mtoto wangu kapata ajali, kwa sababu wakifika pale ndiyo yupi kuonyesha ndiyo huyu, basi anaona aibu. Sasa anamrai, mwanangu, hizi nywele unyolewe. Anambia mama, achana nazo hizo nywele ndiyo akili. Utamfanya nini mtu kama huyu? Huna vya kumfanya. Mna watoto humu, mtu akiulizwa yule ni mtoto wa nani, anaweza kusema hata sijui toto la nani ile. Maana kusema yule ni mwanangu pia anaona kinyaa, aibu kusema yule ni mtoto wangu. Sasa tutakapokwenda sisi kuangalia wagonjwa, basi tutajifunza mengi na tutajikumbusha akhera ipo. Leo wewe mzima, wenzako wamelazwa hospitali wakiwa na matatizo mbalimbali, yule mguu umetiwa nanga, yule kitanda kimepandishwa juu kama ananing'inia. Yani kila mmoja ana staili yake ya kuumwa. Kwa hiyo ukimwona huyu utajifunza mambo mengi. Ah, huyu ni kijana huyu kama mimi, lakini leo yuko hapa, hapana, nitumie ujana wangu vizuri, pengine na mimi siku yangu inakuja mfano kama hii. Ah, huyu alikuwa hivi huyu, lakini ndio yuko hivi. Utapata kujifunza na kujikosoa mambo mengi tu. Kwa hiyo hadithi hiyo kaipokea Imamu al-Bukhari juu ya mahimizo ya kuwepo kwa tabia njema, ikiwemo swali zima la kwenda kuwatembelea wagonjwa. Kwa hiyo kwa leo tutaishia hapo. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma hadina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wala tuwallina waliyan siwaka waghfir lana waliwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.